Kisumu ni safi, lakini hapa unafikiria ni Korogocho. Gavana tuliweka ni Sangwenya, cartels, mwizi, kazi yake ni kupanga goons. Alafu ukienda Homa Bay kwetu huko tulipata mama mwingine, ule mama yeye ndiye amefanya Homa Bay watu wana masikio, watu wana hizi vidole zingine, mtu ako na vidole tatu. Hata mimi hii alama huyu mama ndiye aliniweka kwa sababu nilimwongelea vibaya. Wacha niwaambie, mimi nataka niwaambie 2027 kama unajua wewe ni governor corrupt, unaenda nyumbani. Sisi hatuwezi kubali ati tunachagua watu bali wafanyiwa watu kazi wenye waliwachagua, lakini wanaiba pesa wakiweka kwa magunia wakienda nazo. Alafu sisi tukiongea tunathreateniwa, tutauliwa. Mimi kabla bado mimi ni Kidero Jasuba, kijana kutoka Mfangano, nitawaambia ukweli. Ati mimi juzi mtu mwingine anatoka pale kwetu Mfangano ananiambia siwezi ongelea siasa ya Homa Bay. Unataka niongelee siasa ya Thika? Hadi mimi natoka Thika. Mimi nataka niwaambie Homa Bay, kabla bado mnataka vijana wenu wakose masikio, tena mchague mama. Mtakoza hadi makende. Mtakatwa hadi makende raundi hii. Hapa Homa Bay wakati Ong'ondo Were alikufa, watu wamepigwa, wengine wana nguvu ya kiume kwa sababu ya GLADYS WANGA. Wakati tulikuanga na former governor Cyprian Awiti, tulikuwa ione mambo ya goons. Mimi nataka niwaambie Wuon Ochieng, toka nje. Kama wewe pia ni muoga, tuambie umeogopa huyu mama, utuambie. Oyugi Magwanga, toka nje usaidie watu wa Homa Bay. Huyu mama kutoka Raila kufe akae hata kwa kaunti ya Homa Bay. Kazi yako ni kutembea na pesa ya watu wa Homa Bay. Ukitaka kuangalia Homa Bay ndio sahi bado mtu akikufa anabebwa kwa jambi. Hapa Homa Bay ndio bado sisi kama watu wa Homa Bay bado hatuna choo. Hata angechukua kila mtu 20,000 20,000, mtu ajenge choo ya nini kwa boma yake, lakini anachukua milango mbili anajenga milango mbili 500,000. Nataka niulize GLADYS WANGA, choo yako yani ukikaa hivi inakupanguza yenyewe. GLADYS WANGA amechukua pesa ya Homa Bay amepatia ndugu yake kampeni naye. Sasa ukienda in Homa Bay, sasa only MP mmoja ndiye anasupport GLADYS WANGA. Watu wote wamechoka na huyo mama. Hata Millie Odhiambo alichoka naye akaachana na yeye. Na mimi nataka niwaambie, sisi watu wasioweza kuja kutupangia kina Nywele Sauce, waache mambo ya siasa kuja tupangie Homa Bay. Pesa unapatia Nywele Sauce hiyo, fanyia watu wa Homa Bay kazi. Mimi nataka niwaambie, nikitoka mambo ya magavana, soja nirudi hapa. Niseme hii mambo ya kuna mada nyingine ililetwa hapa ya nini? Ya gazeti imetoka. Ati Aggrey Orengo apatiwe sijui Chief Justice sijui nini. Wacha niwaambie, sisi hatutaki hiyo kitu mnatuambia. Sisi tunataka ile kiti kubwa. Mimi nataka niwaulize jamii ya Wajaluo wenye mko hapa. Oburu alikuwa party leader ODM, tujakataa tangazo. Na Oburu yeye juzi mimi nilikuwa nafikiria Oburu anaenda kubagenia Wajaluo kama deputy president. Ama aende aseme mimi Ruto akipita naenda kuwa prime minister. Lakini Oburu bado aenda kupigania kiti yenye mimi nafanya nini nipiganie. Sasa mimi nataka niulize nyinyi kama jamii ya Wajaluo, nani ataenda kuangalia kwa table? Ndio kwa sababu sisi tunasema kama huwezi zoea James Orengo, toroka tu Siaya hapo. Ndio Nyanza toroka. Sisi James Orengo anaenda kutuongelea maslahi ya Wajaluo. Kwa sababu Oburu mwenye angeenda kutuongelea ameenda kwa Senate. Wanga nilikuwa nafikiria watu wakipiga mdomo anaenda kwa vice president. Oh, nani akapata huyu president mwenye amekalia huyu Sangwenya huyu akapata huyu mama hata hana kitu. Wacha wachane na yeye. Sasa tena naenda kupigania kiti ya Homa Bay. Na Homa Bay hapati. Ule ni one time hadi kwa kitanda. Tunaenda kukimbiza huyo mama, anaenda kukampeni huko Sugoi, pale anatembea akipeleka pesa, naenda kukampeni. Mimi nataka niambie Wakenya. Sema tu two term kama unajua uko kwa kazi. Sema two term kama maisha yako iko mzuri. Lakini ukipiga two term hapo unatembea koti moja kama mganga hapa. Koti moja. Ni kitu ya aibu sana. Unajua kitu inauma. Watu wa two term ndio wanateseka kushinda hata watu one term. Hata mavazi yao wenye wamevaa. Ona wenye wamevaa. Kiatu inakaa kama ya Mbuta Lucas. Oh, bwana, tusidanganyane hapa. Hakuna venye mimi naweza convince mtu. Kwa nini mimi kiatu yangu ni ya 500? Angalia hii 150 150. Angalia ona longo ya huyu koti. Ona koti hapa. Ona koti. Wacha niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Bwana, piga tu tutamu kama maisha yako iko mzuri. Ukikuwa kama wewe mwenye bado anaomba kazi. Unatusi Sifuna na una.
Kazi. Mimi nataka niambie jamii ya Waluo nikimalizia. Sisi Sifuna ni kijana wetu na tunampenda. Sifuna pia lazima aweke Waluo pamoja. Na sisi tunataka kuambia Sifuna, sisi tunakupenda sana, lakini Waluo wako ndio anakupiga kama huyu ni Mluo mwenzako, anakupiga kama Burukenge. Mimi nataka nikuambie Sifuna, popote huko, tuambie unataka nini kwanza, tuambie nini unataka. Hiyo ndio kitu tuambie, ni watu wanauliza Sifuna nataka nini. Toka nje tuambie, mimi kama Sifuna nataka president ama nataka prime minister. Toka nje utangaze, ama nimeongea mbaya? Atoke nje utangaze. Sisi tunasema sisi ni Sifuna ni ututangazie. Toka nje tuambie mimi kama Sifuna nataka president. Ama nimedanganya? Ama nimedanganya? Mimi nataka niambie Sifuna, wewe ni anko yangu. Nimesikia mango yangu akinipigia Sifuna.
Anataka power.
Ananiambia nakupinga. Mimi sikupingi. Ingekuwa mwenye mimi nasonga songa. Tumesimama na wewe hadi tunaongea hadi matako inatoka nje. Kwa sababu ya Sifuna. Sifuna tuambie unataka nini, lakini Sifuna wewe ndio unaenda kubagania Waluo.
We ni Devi.
Orengo anaenda kubagania Wajaluo. Hiyo.
Hapana, huyu ndiye anafuata.
Asanteni.
Hivi ilikuwa.